Wahenga walisema hakuna utajiri mkubwa kama elimu. Maneno haya yamedhihirishwa wazi na wanafunzi 11 walionufaika na udhamini wa masomo uliokuwa chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nchini China kurejea nchini baada ya kuwa masomoni kwa takriban miaka 4. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amewapokea wanafunzi hao waliohitimu shahada ya kwanza katika fani ya uandishi wa habari nchini China na kuwapongeza kwa kuweza kuwa wavumilivu kwa miaka 4 wakiwa masomoni.
Tulikuwa tunapata salamu kupitia kwa mkurugenzi kwamba mnaenda vizuri, lakini bado tukawa tunasema kuambiwa si kuona. Lakini tulipokuja chuoni wale tumeshuhudia kwamba kweli mlikuwa mabalozi wetu wazuri sana. Hongereni sana. Hongereni kwa kufaulu vizuri, hongereni kwa kutuwakilisha vizuri, na vile vile hongereni kwa ustahamilivu wenu ambao mliuonesha kwa kipindi chote cha miaka 4. Hakuna kitu rahisi. Na ndio maana wahenga wanasema kwamba mzizi wa elimu ni mchungu sana, ila matunda yake matamu.
Naye naibu waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Simai Mohamed Said, amewaasa wanafunzi hao waliorejea nchini kutokujibweteka na kungojea kuajiriwa, bali wanatakiwa kutumia elimu walioipata katika kujiajiri na kuweza kusaidia wengine.
Ajira tunapotegemea ndani ya serikali ni sehemu moja wao, lakini moja ambacho wanafunzi hawa tayari washajifunza, wamekuwa ni multitask, yani wana uwezo sasa tumeona kuzungumza lugha ya Kichina, lakini pia wanaweza kutumia lugha hii pia kwa kufanya mengineo zaidi. Mheshimiwa Waziri, mimi kwa bahati nzuri background yangu imetoka kujiajiri huko, kwa hiyo nimejifunza funza vitu kadhaa. Kwa hiyo niwape ushauri. Hadi hivi sasa Mheshimiwa Waziri, hakuna mtandao wowote wa Tanzania, uliko pa Tanzania au hapa ambao sisi Zanzibar tunatumia kuweza kutuunganisha, kuwasaidia wafanyabiashara pamoja na watu wote kwa ujumla na upande wa China. Kwa hiyo kama mtajipanga vizuri, ni sehemu pia ya mafunzo yenu mliojifunza communication. Mtu anataka, mnaweza kuwa translators, mnaweza kuwa interpreters ya kupeleka ile elimu yenu mliojifunza kuwasaidia. Ina maana mkijipanga vizuri, nyinyi ndio mtakuwa sawa watu wa katikati wa kuwasaidia. Mtu anataka ku research, anataka kununua magodoro, anataka kununua vitanda, anataka kununua furnitures. Sisi pia Mheshimiwa Waziri hapa najua serikali inanunua meza na viti, juzi tumeziona zimenunuliwa nyingi kutoka China kwa ajili ya maskuli yetu. Kwa hiyo inawezekana nyinyi wenyewe mko mnajua sasa katika zile kampuni ambazo zilikuwa kule, mkazi research na mkaziunganisha na kwa umoja wenu pia, na mkao na mtandao wenu pia ambao mnasimamia katika communication, na mtu analipa kutokana na mauzo ambayo atakoenda. Kwa hiyo mkafanya kazi pale pia kwa ujumla ya kibiashara, lakini pia mnaendelea kutumia taaluma ambayo mmesoma inakusaidieni. Na swala hili pia tunalipigia debe kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anatuambia siku zote kwamba tusifanye kazi kwa mazoea, yani business as usual. Kwa ubunifu ni sehemu moja ambayo mnatakiwa muitumie.
Mmoja wa wanafunzi alinufaika na udhamini huo wa masomo alikuwa na haya ya kusema.
Tunaishukuru sana wizara yetu husika, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, chini ya kiongozi wetu, waziri wetu pendwa, kijana mwenzetu, mama mrembo, anavutia, anameremeta, Mheshimiwa Riziki Pembe, mashallah, Mungu akuzidishie, pamoja na naibu waziri na watu wote ambao wanahusika na wizara hii. Tunawashukuru sana. Kiukweli mwenzetu mmoja akasema pale, bila ya kupatiwa nafasi hizi kwenda kusoma nje ya nchi, sijui sisi wengine tungekuwa wapi. Kwa sababu Zanzibar kama Zanzibar ina vijana wengi sana na wanapenda sana kusoma. Kiukweli hii sasa hivi ni dunia ya wasomi. Tunasema ni ulimwengu wa wasomi. Walio wengi wanapenda sana kusoma. Kiukweli hasa tuna hamu sana ya kusoma. Lakini unakuta sasa uwezo mdogo. Lakini sasa serikali kama serikali kuweka hichi kitu imekuwa ni jambo la busara sana. Na tunafurahi sana, tunawashukuru sana sana sana. Wazazi wetu wana furaha saa 24. Hawana cha kuwalipa zaidi ya kwamba wanajitahidi sisi watoto kutuambia kwamba jitahidini mlichoenda kukichukua muje mkifanyie kazi kama ambavyo itahitajika.